Ati kazi yao wanaongea ati, oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi. I'm trying to help you.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I don't know whether I should say that our Kenyan politics is in the last days, and of course, we know very well that the last moments of a donkey, a dying donkey, donkey normally kicks so hard, eh? And that is exactly, I think, where we are at the moment. Now, why am I saying this? I'm saying this because we've reached that point where our politicians, they don't want to work for us. They don't want to do anything constructive. What they want to do is to make noise, jump up and down, act like village goons, eh? Like wamama wa soko. I don't know whether ushaona wamama wa soko, wamama wa soko wakitusiana. Wale ambao ushaona wale wenye wanafanya biashara pamoja ama wanafanya biashara moja, kama ni wauza mboga, wanauza mboga, ama mostly this one normally happens with those who are selling fish, the fish sellers and all those. Sometimes unaona mtu hajauza kuanzia asubuhi mpaka jioni na mwingine alikuwa anauza, and then something that happens, something that just pops, and then boom, unasikia tu matusi, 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 wanaanza kutusiana. I think that is where we are at the moment, because the rate at which our politicians, the rate at which the president is behaving, and I said this in the previous video, that William Ruto made a very big mistake. The mistake that William Ruto made was to get into the trap of Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua said that that is exactly what he wanted. Imagine Gachagua kusema kwamba William amekuja, Ruto amekuja sasa kwa ile njia yenye nilikuwa nataka. And you never, but you never saw this come. You know, Gachagua is the king of insults. Ukitaka matusi, ukitaka mtu ambaye anaweza kakutusi kuanzia asubuhi mpaka jioni ni Gachagua. Because let us just be honest. Gachagua anajua siasa gani kama sio siasa ya matusi? No, tuseme tu ukweli. Nataka tu tuseme tu ukweli hapa. Kuna siasa nyingine ambayo Gachagua anajua kama sio siasa ya matusi? Leave alone tribalism, being tribalistic and all that. We don't want to talk about that. But the king of insults ni nani hii Kenya? Nani amezipanga hivi kama si Gachagua? And then imagine huyo mtu anakutusi, alafu nawe pia unakuja unaanza kumtusi. Si akishagundua kwamba akitusi na respond, what is going to happen is this. Atatusi urespond, atatusi urespond up to a point. Sasa utajikoroga. Imagine William Ruto amejikoroga kabisa kabisa to a point yenye hata anatusi mtu, mara sijui Eugene Wamalwa hana bibi, mara sijui kuna wengine ni wamenona, sijui wapunguze kukula, mara like literally you hear the president William Ruto has lost the touch. You see, unaona ile the touch of the presidency, ile nguvu ya urais William Ruto ameipoteza completely.
Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper.
You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya.
And we can't say anything about this. We can't talk about, we can't say that it's working. We can't say that it's a good thing. It is not really a good thing. It is a very dangerous game. It's a very dangerous thing that not unless maybe William Ruto comes back to his senses and realize that he has gotten into a ditch, into a hole of Rigathi Gachagua, that the only way to get out of it is to keep quiet. Ataumia sana. Already ashaumia. Tell me how many votes William Ruto have lost in the past one week. Na tuseme tu kweli, amepoteza ngapi? Kwa sababu tu ya hii kelele, kwa sababu tu ya hii matusi ya hapa na pale. Do you really think they can come back? Wewe imagine kutusi Wakisii. Imagine kutusi Waluhya. Alafu tusi Wakikuyu. Achana na Wajaluo. By the way, kama kuna kitu ambacho inadanganyaga William Ruto ya kwamba atapigiwa kura na Wajaluo. Aki, I don't know. Who is lying to this man that is going to be voted, that Luos are going to vote for him? Who lied to William Ruto? Huh? Because I've been trying to look at it. Eh? I've been trying to ask myself. Najaribu kuangalia nijiulize. So at what point will Luos now say that they are comfortable and they are very much confident that wanatoka wanaenda kumpigia William Ruto kura? I don't see that. I completely don't see it. Hata nalala hivi nikiamka naona haipo. Haipo kabisa. It's something that is not coming. Anyway, due to the insults that our leaders have been having, they had it kuanzia, I think kuanzia sijui lini, kuanzia juzi, wanasema kwamba wengine masikio yao inakaa hivi, mara sijui wengine wamekonda wako na ukimwi, mara sijui wengine wako na nini, wengine wanapeana watoto, wanapeana wasichana mimba. Let's talk about it a little bit. Eh? William Ruto said this, that wewe Gachagua, you are brainless. Mambo yangu ya Nairobi Hospital inakuwasha nini? Vile umenitusi niko na ukimwi, ni zangu ama zako? Tutaona nani ndiye rais hii Kenya. Umezoea kupanua meno chafu, kuongea upuzi kwa watu. Threats zimeanza. Huyo ni William Ruto. Threats zimeanza. I want to read for you what Mama Rachel said. Rachel have spoken. And but of course Gachagua is saying, let me just read for you this. Gachagua is saying that huyo msichana Ruto anasema niliua alikuwa ananifanyia kazi. Ruto akamdanganya akampeleka Weston Hotel room 360. Akamfanyia madhambi, na wakati bibi yake Rachel Ruto aligundua akamuua juu ya hasira. Kama ninadanganya, wacha wafungue mashtaka, tuende kotini tulete evidence moja baada ya nyingine. This guy Gachagua should be tamed. Aki siwadanganyi. Huyu jamaa, huyu Gachagua really needs to be tamed because this man is something else. Gachagua is something else. Usiingie kwa vita yote ya mdomo na Gachagua. Anyway, Gachagua anasema ya kwamba Ruto ako stage ya mwisho ya ukimwi. Imefanya macho iko nje, masikio kama ya sungura na amekonda kama nyani. Usiku halali, ni ma ARVs tu anameza. Ndio maana ako na hasira, hataki watu wengine waishi. Kazi yake ni kuua tu Gen Zs na kuiba pesa atumie kusambaza ukimwi. That is so personal, I think. I wouldn't want to major there. Hiyo imeingia sana. Now, Rachel Ruto is saying that bwana yangu akikonda, wewe inakuhusu nini?
Kama mimi mwenyewe sijalalamika, wewe size ya mwili ya mwanaume mwingine inakuhusu nini? Body shaming a fellow man is very low. Shame on you. Now, Rachel Ruto is talking about body shaming a fellow man. What did William Ruto say concerning Fred Matiang'i?
Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa, bure.
You know, I told you that I don't want us to be only one-sided. I don't want us to only focus on what did William Ruto say concerning Fred Matiang'i? I know, you know, one thing I love with Matiang'i is that he has never insulted William Ruto. What he has been asking for is how the money is being spent. But there is no single day that Matiang'i has ever insulted, he has never insulted William Ruto, mara body shaming, mara all that. I think that is the dirtiest politics that this regime is giving us an experience of the dirtiest politics that we've ever seen or we've ever heard. And it's very much shameful hearing a president or hearing people insulting each other simply because mwingine amenona kuliko mwingine, ama sijui mwingine amekonda kuliko mwingine, ama sijui mwingine sijui alipatikana wapi na wapi. Those are issues that should be solved by themselves.
Amenitusi sana. Na leo nataka nimwambie William Ruto ya kwamba Michelle Obama once said, "When they go low, you go high. When they go low, we go high." Today, William Ruto, you have stooped the lowest you have in your public life. What you say today, now, the insults against Eugene Wamalwa was quite unprecedented. Very unprecedented. Na hii nataka nikuombe kwa heshima sana na kuheshimu. Mimi sijawahi kutusi. Ya kwamba ulikuwa na hasira hata ukataka kunichapa kofi, it is the truth, it's not an insult. Ya kwamba ulitaka kuchapa Matiang'i kofi, it is the truth. We have witnesses. Sababu it is about your character and what happened. Na hauanzi leo, anger management is an issue that you have. Sababu hata wakati ya Moi ulichapa marehemu William Chesire, my brother-in-law. It is on your record. Sasa tukisema yale ambayo umefanya, labda sababu ya hasira na failure to manage your anger, Eugene Wamalwa is not insulting you. So why would you come home to insult me?
Kuna vitu ambavyo viongozi hawapaswi kutuletea sisi. Because wakati ambapo mnatuletea, okay, what do you want us to do? That is the question. Okay, mmeanza kucampaign, kutembea, kufanya politics na mauaji yenu, na mara sijui nani alikuwa na girlfriend, mara sijui nani alikuwa na boyfriend. What do you want us to do? Eh? Because personally, I believe that there are some of the things that you really need to solve by yourselves. Sort them out. Sio lazima mtuletee publicly so that at least we can see. Now we know that, oh, sasa we know that William Ruto ako na ukimwi. We know that sijui Gachagua aliua msichana. We know that William Ruto sijui alifanya nini. We know that Matiang'i amenona na hiyo kitu tunaonaga. Eh? Yes, we are seeing body change. We are seeing some changes in someone's body, but we don't want to talk about that because it's not our concern. You know, I would love it when politicians talk about things that are serious, constructive things that are supposed to help us as citizens. It will be very good, by the way, and it will be very, very, very mature of our politicians to talk about things that matter, not things that matter to us, not things that matter to them. Eh? Na nimekuambia kwamba getting into Rigathi Gachagua's trap, William Ruto atalia. Sikudanganyi, Ruto anaenda kulia vibaya sana. Nilisikia akisema kwamba mimi sijawatusi, sijasema kwamba mnakulaga kwangu, lakini hata mngekuwa mnaishi kwangu ningewapunguzia portion. You hear that? Anaenda gym. Anyway, let me know what you think at the comment section, fellow Kenyans, concerning this, because this thing I think is growing out of hand. And women involving themselves in these matters, I think Especially this now we have got, we've not heard Dorcas saying anything. And I don't believe, I don't advise her to say anything concerning this. First of all, she needs to remember that she's not a politician. She is a bishop, eh? A pastor. Let me just use that word. She's a pastor. She's just a politician's wife. But she's not a politician. And that is exactly what Mama Rachel should also understand, that she is not a politician. She is a politician's wife. You know, when you mix these two things, When you mix this, you know, suppose now, let's say, for example, you're married to a pastor. Like, for example, Rigathi Gachagua is married to Dorcas. If Rigathi Gachagua treats Dorcas as a wife, she will get a lot of things. If he treats Dorcas as a pastor, he will get a lot of things. But where he's supposed to treat Dorcas as a wife, he's treating Dorcas as a pastor. And where he's supposed to treat Dorcas as a pastor, he's treating Dorcas as a wife, then he's going to have a lot of problems. Najua hiyo imepita. Let me give an example now. Mwanaume ambaye ameoa bibi. Mwanaume ni bibi, ni pastor na mwanamke si pastor. Now, when this woman will look at the husband, remember this husband has got two things. Is the husband at the same time is a pastor. Is your husband and is your pastor. Now, when you treat this man as a wife, or when you treat this, sorry, when you treat this man as a husband, where you are supposed to treat him as a husband, then you will not see him as a husband. And when you treat this pastor as a husband, where you are supposed to treat him as a pastor, then you will not see the things that other people are getting from him as a pastor, because you are not seeing him as a pastor. We'll talk about that in the next video, fellow Kenyans. But please, I would also like to know what you think. That was just my opinion. That was just my thought. Because as things stand right now, we are getting into a point whereby our politicians are really ruining everything. Let me know what you think in the comment section.